Tunapitia majaribio, kuna vile tunapata kukomaa na tumeiona mahali tumesoma. Wacha niwapatie ushuhuda wa familia moja ambao walinizungumzia jana. Sikiliza kwa umakini hii ushuhuda. Kuna familia ambayo ni katikati yetu, wako ni washirika katikati yetu, na miaka 2 iliyopita Mungu aliwabariki na mtoto, na huyo mtoto hakukaa siku nyingi, yule mtoto akaaga. Na hawa watu isipokuwa walikuwa washirika, hawakuwa wanahusika sana katika mambo ya huduma. Ni wale walikuwa wanakuja kanisa na wanaenda nyumbani, hawajuani na watu, hawajuani na uongozi, hawahusiki mahali popote. Kwa hivyo hata wakati walinipigia simu wakaniambia, "Hey, pastor, sisi ni sehemu ya familia ya New Life na tumepitia jambo hili." Nikaanza kuuliza, na mnaitwaje? Wakaniambia jina, nikasikia hiyo sijui. Mnakaa wapi? Waliponielezea nikasikia hata hiyo sijui. Nikauliza mnahudhuria ibada gani? Wakaniambia, nikakuta sishikanishi. Mnakaanga mbele ama mnakaanga nyuma? Nikaelezewa, nikakuta hiyo ni kitendawili ambayo nimeshindwa kutegua. Na nikawa encourage na tukaomba na season ya uponyaji ikaanza. Sasa jana nikakutana na mama wa hiyo familia yule alipoteza mtoto, na nikamuuliza swali hili, mnaendeleaje katika yale yaliwapata? Mnaendelea kupona? Haya ndiyo aliniambia, Pastor, tumeinuka sana kiroho kupitia kwa hiyo safari. Akaniambia, Pastor, wacha nikwambie, wakati tulipoteza mtoto tulianza kutafuta Mungu, tukaanza kumkaribia Mungu. Tulikuwa hatujaiweka hiyo bidii mbeleni, so tukaanza kuomba, tukaanza kusoma maandiko, tukaanza kukaribia Mungu, tukaanza kumpenda, hata ikafika mahali tukasikia hatuwezi kuwa tunaenda kanisa na hatufanyi chochote. Yeye na mzee wake wakaamua. So mama akaingia kwa kikundi fulani ambacho sitataja, na mzee naye akaingia kwa ministry nyingine ambayo sitataja. So jana alikuwa ananiambia hiyo kupoteza mtoto imewasababisha wamekomaa. Bwana asifiwe sana. Je, Mungu anatumia njia kama hizo kusaidia watu? Kama hao wamesaidika. Nikawaambia sasa Mungu atawabariki. Hata hiyo kama ilienda, kuna baraka nyingine itakuja. Lakini kupitia kwa hiyo wamemkaribia Mungu. Bwana asifiwe sana. Naomba ukomae kupitia kwa hiyo process. Hiyo majaribio unapitia, Mungu akusaidie ukomae. Hii kuna mwingine nilikuwa naelezea ibada ya pili kwamba kuna dada alikuwa na akipitia jambo hata ile ndogo kabisa, simu kwa pastor. Pastor, kuna jirani ameniangalia vibaya. Pastor, mbwa wangu ni wagonjwa. Pastor, mbwa wangu amekataa chakula. You know, kila kitu. Kila kitu ilikuwa ni kuitana, ni kuitana, ni kuitana. Na kuitana si mbaya, lakini hiyo ni tabia ya mtu ambaye anaendelea kukomaa. Alipokomaa simu zilipungua, nikawa sipigiwi masimu mpaka nikaanza kushtuka, ai, na dada fulani mbona hapigi simu siku hizi? Mpaka mimi nikasema wacha nipige. Nikamuuliza, unaendeleaje? Sema naendelea vizuri. Na maisha inakupeleka aje? Akaniambia sasa nimekomaa.